Kwa nini unatakiwa kutumia condom? Hapa nitawaonyesha. Huyu ni mdada mwenye magonjwa ya zinaa, namba 1. Na huyu wa pili, yeye ni msafi, hana ugonjwa lolote, ni msafi sana. Na huyu ni mkaka ambaye anatumia wote wawili, yani ana chip huku na ana chip na huku. Na hii hapa ni condom kama mnavyoona na kama mnaifahamu. So nitaonyesha namna gani ambaye mwenye magonjwa ya zinaa anaweza kusababisha mwingine awe nayo kutokana na yule mkaka anayemtumia kwa pamoja. Ngoja tuone itakuwaje. Kwa hiyo huyu mkaka kama mnavyomuona anatumika kwa wote wawili. Sasa ngoja niwaonyeshe. Mkaka ameanza, akatoka, akaingia kwa yule mdada msafi. Kwa sababu mkaka kipindi hiko yeye ni msafi, hana shida. Wote wakawa wasafi, maji ni very clean. Lakini akatoka akaenda kwa yule mwenye magonjwa ya zinaa. Kaingia akayapata na yeye. Kwa sababu ni sexually transmitted diseases, lazima na yeye atayapata. Lakini kwa sababu anatumia wote wawili, akaenda kwa yule wa pili. Akaingia, alivyoingia hakubaki nayo tu peke yake, akamwachia hadi yule ambaye alikuwa hana magonjwa ya zinaa kama mnavyomuona. Yale maji yake yalivyokuwa meupe yamebadilika, yamekuwa maji kama ya maziwa. Kwa nini? Ule ugonjwa umemuingia na yeye pia, si yule wa kwanza tu. Kwa hiyo tatizo ni nani? Ni yule mkaka. Maji yetu pia sio clean kama alivyokuwa mara ya kwanza, kama unavyoona namna hiyo. Kwa hiyo mkaka, tuonyeshe namna gani condom itasaidia. Mkaka akatoka akarudi tena kwa yule mdada, lakini condom ikatumika. Condom kutumika, mkaka alivyotoka kutumika kule akaivaa ile condom kwenda kutumika kwa yule mdada msafi ambaye hana magonjwa ya zinaa, tutaona itavyokuwa. Akaingia, kwa sababu amejikava na condom, basi yule mdada hakupata, maji yake bado ni clean. Kama